Unapendelea mavazi fulani, itakuface ufanane na mfumo wa kuonekana wewe ni rais. Huwezi kuwa rais alafu umepuyanga, yale mara umevaa labda hapa, wewe unapendelea kuvaa t-shirt. Haiwezekani. Lazima ufuate protocol ya kuwa kiongozi fulani. Umeelewa vizuri? Ehe. Umeelewa ninacho? Yule mama alinieleza kitu japo kilinisumbua kukielewa, lakini nakielewesha hapa kwa kijana. Kina muhimu sana. Sasa hicho kitu kimenisaidia mpaka leo niko hapa. Na hicho kiko kwenye Biblia. Yule mama aliongea kitu ambacho kinaishi kwangu ndani na kinasaidia vijana wengi katika huduma zangu. Umeona vizuri? Huwezi ukaitwa mtumishi wa Mungu haujawa na matendo ya nje yanayofanana na utumishi wako. Lazima hata kama upendi tai, unaiona tai, sio kwamba kila mtu anapendelea kuvaa tai, ila hii inakutengenezea kumuintroduce Yesu wako au imani yako kabla wewe hujazungumza. Anasema ninyi ni barua ya ulimwengu inayosomwa na watu wote. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya, lakini uvifanye kwa sababu ya Kristo, kwa sababu dunia imeshakuwa katika mfumo huo. Kwa hiyo unaponiona nimevaa tai muda wote hapa na jasho hili linanitiririka, sio kwamba napenda, no, ila ni kwa sababu utukufu, kwa sababu watu wamekalilishwa. Unajua Afrika hapa tumekalilishwa kwamba mchungaji anatakiwa avae suti madhabahuni. Hawezi tu kuvaa tu hapa amepiga t-shirt yake afa akahubiri, haiwezekani. Lakini kule unaweza kusimama madhabahuni umegonga t-shirt yako madhabahuni unaimba, kwa sababu ndivyo ilivyo. Lakini karia yetu ya hapa Afrika na tamaduni zetu zilivyo, lazima uvae koti, ndipo unajua unahubiri, watu wanajua asilimia kubwa upako unatokea kwenye makoti. Na ndio maana asilimia kubwa hapa maaskofu, umeelewa vizuri, maaskofu eh? Hawa maaskofu masaa 24 wana ile necktie, ile nembo ya kiaskofu, umeelewa vizuri, amevaa. Na wengine wanaivaa hiyo sio kwamba wanapenda, ila kwa ajili ya kuintroduce ile nafasi walionayo, kwa sababu hicho ndio kinakutambulisha. Kwa hiyo yule mama aliongea kitu fulani ambao viliweza kutengeneza uzito mkubwa sana katika huduma yangu mimi.
Okay, hebu unaikumbuka nyimbo ambayo ilikupeleka ukawa mshindi, nyimbo ambayo ilikupeleka ukawa mshindi wa BSS?
Zipo nyimbo nyingi. Kwa sababu wakati tunatafutwa kuwa washindi wa mkoani, kwa sababu ushindi huu, usaili unaanzia mikoani. Kuna usaili unazunguka nje mikoa yote ya Tanzania, lakini pia baada ya hapo mnaanza kuchujwa mpaka kufika kwenye top 5. Kwa kule mkoani mnaanza, kwa mfano kama sisi pale Mwanza mjini kulikuwa na watu kama 6,000 hivi wamepanga mstari. Sasa unajua mnaanza saa 11 alfajiri, umepanga mstari ni mrefu sana, niambie watu 6,000. Maana yake Mwanza usaili sio kitu cha kawaida, na mkoa mzima wa watu 6,000 ambao wamepanga pale wanahitajika watoke watu wanne tu kwenye ule mkoa kuja Dar es Salaam. Sasa unajiuliza katika watu 6,000 wanatakiwa mimi nimo? Kama ni mtu wa kukata tamaa na uamini unachokifanya, unakatia tamaa, unasema huu mstari wote huu watokee watu wanne, mimi nitakuwemo? Haiwezekani. Na wengi wanaahirisha. Lakini unapoamini kwamba kupitia humu naweza kuinuka kuwa mtu fulani, na kwa sababu kuna watu wengine inafikia stage walikuwa ipo watu fulani, ukimwangalia kwa nje ni kijana amejazia, amevaa vizuri, amekuja na trailer la mayai mabichi, ndio anatengeneza sauti kama wengi wanavyodanganywa, ukila sana mayai anakunywa maji. Sasa alikuwepo jamaa mmoja hapo mbele yangu hapo, amepanga mstari, ana dakika mbili tu anachukua yai anagonga pa, ameweka trailer yake pa, anameza hivi. Nasema sasa hili si ndio linaenda kuwa lishindi kabisa hili. Si napanga mstari kwa ajili ya nini? Sasa watu wote wanashangaa yule jamaa ana mbwembwe kweli kweli. Nasema sasa na watu wote wa vijijini kule Mwanza elimu ya muziki ilikuwa ipo. Na wao wanajua hivi, ukila sana mayai sauti yako la unaimba kama malaika yani. Na yeye na jani nadhani huyu jamaa mwenyewe alikuja hapo panga mstari akiwa na imani hiyo kwamba mayai yatainyosha sauti mle ndani ya usaili. Sasa tukasubiria kadri mstari unavyosogea, yule jamaa kaingia pale. Alipokuja kuingia pale kuimba, watu wote walichungulia dirishani, maana ilikuwa ni shuleni. Acha watu wacheke. Majaji wenyewe wanamwambia wewe unaimba, maana anaimba kama mwanamke, alafu yeye ni bonge la bouncer. Umeelewa sasa? Sasa tukasema oh, kumbe wengine mbwembwe. Moyoni mwangu nasema wengine mbwembwe tu. Ngoja niendelee kukoma mpaka Mstari ufike. Mimi nimepata usaili saa 11 za alfajiri. Kumbuka nimepanga mstari saa 11 alfajiri. Umeelewa vizuri. Lakini usaili nimepata saa 11 za jioni, za jioni, za jioni jioni. Umeelewa vizuri. Alfajiri saa 11 nimeingia, jioni ndio nimepata usaili. Kwa hiyo nimeingia, nimeanza kuimba nyimbo. Umeelewa? Nimeimba nyimbo ambazo nimezifanyia mazoezi. Nimekwambia nimeimba nyimbo za kidini. Nimeimba nyimbo za dini kabisa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa tayari na elimu, nimefundisha kwaya hapa na nini na vitu kama hivyo. Nimeimba nyimbo za kidini ambazo nazifundisha fundisha kwenye kwaya. Umeelewa vizuri. Kuna nyimbo nyingi, mojawapo ilikuwa ni Bwana Mungu nashangaa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na uimbaji huo ambao ni wa noti staff music, ni wa call, ambao uimbaji huu hauwezi ukafanya vizuri nchi ya Tanzania, kwa sababu uimbaji huu umekuja kupata impact juzi tu hapa. Umeelewa, juzi tu hapa, lakini bado haujawa na impact kwenye mziki wa injili kukupeleka kimataifa zaidi. Mziki huu unaweza ukakubalika sana nje kwa sababu ni wazungu ndo wanaojua, wanaoimba mziki wa tough music. Lakini kwa kuimba huu ukasema nataka niwaimbia watu, ni wahubiri kupitia hizi nyimbo, unapoteza time sana. Ndio maana vijana wameamua kubadilisha, wanaimba kama Bongo Flava sasa, wameuharibu kabisa kwa sababu na shetani ameingiza category hiyo. Sasa hiyo nyimbo ndio ilianza kwenye BSS, lakini nyimbo ambayo nilikuja kupatia ushindi ni wimbo wa Mavela, inaitwa Mafela, Mafela. Kongo mambe, Kongo mama, ai jebeleza jalo mama, ebuseri uma sambamba, ai Kongo mambe, ai, ai Kongo mama. Huo ndio wimbo ambao niliufanya kutokana na toni na testi niliyokuwa nayo ilisaidia, kwa sababu mimi na toni ambayo imetulia, ni nzito. Kwa hiyo siwezi kuchagua nyimbo ambayo iko nyepesi, japokuwa mtu mwenye sauti ya chini yenye bezi kama ya kwangu. Kwa sisi ambao tumesoma muziki, mtu mwenye sauti ya bass ana uwezo wa kuimba sauti aina yoyote, lakini mtu mwenye sauti ya juu yani nyembamba hana uwezo, ni vigumu sana kutrot kwenye sauti zote za chini na za juu. Umeelewa vizuri? Lakini mtu mwenye sauti nzito ana uwezo wa kufanya sauti zote, ni rahisi sana kufika huko. Kwa mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya sauti zote. Umeelewa vizuri? Na wengi wakifuatilia nyimbo zangu nyingi utakutana kwamba nimeimba nyimbo tofauti tofauti. Na ndio maana kuna nyimbo ambazo nikitoa hapa nikafanya nyimbo fulani, huwa wanajiuliza watu, huyu nani ameimba? Umeelewa vizuri? Kwa sababu naweza nikaimba sauti nyingine tofauti, kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za kina Michael Jackson, na ndio wimbo pia ambao niliimba. Wimbo kama huu. Umeelewa vizuri? Niliimba. Kwa hiyo nyimbo zote niliimba za kidunia baada ya kutakwa kuimba kuonyesha kipawa katika upande mwingine. Kwa hiyo ndio nyimbo ambazo zilinipatia impact katika BSS. Yeah.
Bwana, tupo na mchungaji wetu bwana mchungaji Cassian, ameturudisha nyuma kabisa ya maisha yake. Historia ni kali na historia inafundisha, na kikubwa ni kwamba historia hii inajenga bwana, na kujenga pia ni msingi wa binadamu, lakini pia kiroho ipo ndani yake. Mchungaji, ilikuwaje ukabadilisha kutoka kwenye kuimba nyimbo za kidunia hadi tukaimba nyimbo za kiroho?
Mimi nafikiri miongoni mwa watangazaji ambao wana leo wamepata nafasi ya kuchimbua kabisa chimbuko la mimi ni wewe. Na ni kutoka na watangazaji wengi ambao wamekuwa wakija kwangu kufanya interview, nadhani wamekuwa wakifuata kile kitu ambacho kinaendelea kwenye Injili, lakini hawakuanzia kule nilikoanza. Na ninafikiri jamii nyingi, hata watu wanaonitazama wengi ambao wananiona mimi nahubiri, ukifuatilia wengi wanahisi kama mimi ni mshamba wa maisha, labda natafuta hela.
Umeelewa vizuri? Au ninatafuta kiki? Lakini hiki kitu kinaweza kwa mtu ambaye atatufuatilia hapa wataelewa kwamba Cassian hajaja huku kwa kukurupuka na hakuna alichokosa huko alikotoka. Mimi kitu ambacho kimesaidia au kimesababisha nigeuke kumtumikia Mungu baada ya kushinda Bongo Star Search, kuna kitu kinaitwa Freemason. Ni imani ya giza. Mwanzo ya pale Freemason ni imani ya giza ambayo kwa sehemu kubwa wengi wanaichukulia kama ni imani ambayo haionekani, lakini ni imani halisi ambayo ipo duniani na inaabudiwa na watu kama wewe, ambao wenye pumzi kama yako, wanaoga kama wewe, wanafanya vitu vyote kama wewe, ni binadamu. Lakini ni imani inayohusisha sana kujisacrifice kwenye imani za giza, imani za kumwabudu shetani, kuabudu mashetani, kufanya ibada tu zinazomuintroduce mwovu shetani na kutimiza matakwa ya mwovu shetani. Sasa hii imani baada tu ya kushinda mashindano ya Bongo Star Search, nakumbuka zilipita kama miezi au miezi kadha wa kadha, ambapo ndipo nilipoanza sasa kuingia dhahiri kabisa kwenye imani hizi za nguvu za giza, kwa sababu mimi nimekuwepo BSS pasipo kujua kama ninao watu ambao wako nyuma yangu wanaonisapoti wakiwa katika imani hizo. Kwa mimi nimeanza kupatana na hao watu, wameanza kunifuatilia nikiwa kwenye Bongo Star Search. Na kwa sababu imani hii ni imani ambayo ni imani ambayo ina ni expensive, yani iko makini, ni haimchukui kila mtu. Ukiona wanakufata una kitu, hawamfuati mtu asiye na kitu. Na kuna watu wanakwenda kwa sababu wanataka, lakini huwezi kupata nafasi kama hawajakupitisha. Unaweza ukaenda unataka, kama wewe unajua watu wanatafsiri vibaya. Freemason hawezi kuingia kila mtu, na Freemason hapatikani barabarani. Freemason hapatikani kwenye mabango kama wengi wanavyowadanganya pale, au kwenye mitandao kama watu wanavyowadanganya. Unajua watu wanawadanganya, lakini kuna watu wanakwenda kujisajili au kutafuta, wanataka kuingia kwa sababu ya labda, kwa sababu sifa Freemason ni kufanikiwa kimaisha, na ndo siri kubwa ya mafanikio iko humo, kila mmoja na mafanikio yake.
Samahani kidogo, tuwakumbushe kwanza wapenzi watazamaji ambao wanatizama. Umesema Freemason ili uingie ukubalike lazima kuwe kuna kitu ambacho wanakifuata kutoka kwako, lakini pia ili uwe miongoni mwao kuna kitu ambacho wanataka, na sio kwamba wewe unaweza ukaenda ukakubalika.
Kuna mambo mawili. Yani kaka, yani mazungumzo ya watu ambao wanayazungumzia juu juu, ndio maana nikakwambia duniani hapa, weka picha usiandike caption, wataweka caption wao. Kuna watu wanaishi kupitia mentality za midomoni. Yani kuna kitu huyu amesema hivi na wewe unakibeba, alafu unaenda kukintroduce labda kwenye kamera ambacho huna nacho uhakika. Sasa wewe unaweza ukakintroduce kitu cha uongo na kuna watu nyuma yako wanakufuatilia, kikawaingia na ndio kinaendelea kupepea hicho hicho, na kitu kibaya kinatembea kuliko kitu kizuri. Umeelewa vizuri? Kitu kibaya kinatembea kuliko kitu kizuri. Sasa wengi wamemezeshwa kwamba Freemason labda wanachukua kila mtu, lakini sio kweli. Freemason wanachukua mtu ambaye wameona ana kitu ndani yake. Umeona vizuri? Ana kitu ndani yake. Lakini pia Freemason kuna watu ambao wanakwenda kwa sababu wanataka kujiunga, aidha ni kutokana na sifa ya kwamba Freemason kuna mafanikio. Ni kweli, kwa sababu nguzo ya Freemason ni mafanikio, kwa sababu nyuma yake kuna baba wa ulimwengu ambaye amekabidhiwa dunia na mali zote za dunia.
Umeenda vizuri, manake ipo siri ya mafanikio.
Freemason, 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 nimeapa sitarudi, nimesema sitarudi mimi.